Kwa mara nyingine tena, hii ni Ganaz Media. Leo tunakuleteni habari au taarifa rasmi kabisa za uhamisho mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa siku ya tarehe 14 mwezi Juni. Winga wa kulia ambaye ni zao kabisa la Arsenal, yani anatokea Hale End Academy, Reiss Nelson amehand in transfer request, yani ameomba rasmi kabisa kuondoka Arsenal. Kabla hatujalijadili hilo, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tunavyoeleza kwamba wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hamja subscribe, kwa hiyo subscribe ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohamed na sasa tulijadili swala la Reiss Nelson. Nadhani katika toleo lililopita tulipozungumzia masuala ya usajili tulisema kwamba career ya Reiss Nelson inashangaza sana. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Reiss Nelson walipokuwa Hale End Academy, ile generational talent, pamoja na akina Saka, Joe Willock na Willock aliyekwenda Eindhoven nchini Holland, na wengine kama vile Charlie Patino, Emile Smith Rowe, na Martinelli vile vile, Gabriel Martinelli. Kumbuka kwamba Gabriel Martinelli amejiunga na Arsenal akiwa na umri wa miaka 15, kwa hiyo anahesabiwa kuwa ni product ya academy. Kwa hiyo katika kipindi kile walipokuwa pamoja pale Hale End chini ya Freddie Ljungberg kabla ya kuchukuliwa na Pa Mertesacker, ni kwamba Reiss Nelson ndiye aliyekuwa golden boy, ndio alikuwa star boy wa Arsenal wakati huo, yani watoto wanaochipukia wakati huo. Kwa hiyo wengi miongoni mwa waliokuwa wanafuatilia walidhani, tuliamini kwamba Reiss Nelson ndio atakaye breakthrough mapema na Reiss Nelson ndio atakayekuwa mchezaji hodari zaidi, lakini unfortunately kama tunavyofahamu career yake imekuwa interrupted sana na injuries, amekuwa akipata majeraha ya hapa na pale, kwa hiyo hakuweza kuwa na mwendelezo mzuri. Sasa binafsi kwenye video iliyopita nilizungumza kwamba nisingependelea Reiss Nelson aondoke Arsenal kwa sababu naamini ana talent kubwa. Bado tunakumbuka lile goli ambalo lilikuwa la kusisimua sana misimu miwili iliyopita alilofunga katika mechi dhidi ya Bournemouth katika ushindi ambao Arsenal walipindua meza baada ya kufungwa mabao 2-0 mapema kabisa na kufunga magoli matatu. Goli la Reiss Nelson lilikuja dakika ya mwisho kabisa 98 injury time. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi ameweza kuonesha hapa na pale kwa mbali kwamba ni mchezaji mwenye kipaji, lakini hakuwahi kupata mfululizo, kucheza mfululizo na kuweza kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo nadhani kwa upande wake binafsi Reiss Nelson amekuwa na frustrating career tangu kupandishwa kwenda first team Arsenal. Hivi karibuni off the camera Reiss Nelson alikutana na Cecil wa AFTV na wakafanya mazungumzo. Reiss Nelson ameeleza kwamba amefuatwa na viongozi wa soka kutoka Jamaica wakimtaka achezee timu ya taifa ya kule. Tukumbuke kwamba under 15, under 17 na sehemu za chini huku Reiss Nelson amechezea England, lakini bado yuko eligible kuchagua baina ya Jamaica na England kwa vile wazazi wake Reiss Nelson ni wa Jamaica. Sasa hakutoa uamuzi kwenye swala hilo, na alipozungumza na Cecil wa AFTV ni kwamba amemweleza anahitaji kuwa na season moja ambaye atacheza first team football mwaka mzima, akacheza mechi nyingi ili kuweza kuamua kwamba aendelee kuchezea, ataweza kupata nafasi kuchezea England au la. Kama hatapata nafasi ya kuchezea England, ndipo atafanya maamuzi ya kucheza timu ya taifa ya Jamaica. Kwa hiyo Reiss Nelson sasa hivi yuko desperate. Tunaamini sababu iliyompelekea kuamua kuhand in transfer request ni kwamba anataka kucheza first team football mechi nyingi mfululizo na kuweza kuangalia uwezo wake kama unaelekea kuweza kuchaguliwa tena England, timu ya taifa ya watu wazima. Sasa hivi Reiss Nelson ana miaka 24 tayari. Kwa hiyo Ni wakati muhimu sana kwa yeye kuweza kuanza kucheza mechi nyingi. Alishapewa mkataba mzuri Reiss Nelson, tunaamini mshahara wake kama sikosei ni kama paundi za Kiingereza 100,000 kwa wiki, lakini anachokitafuta ni kucheza mechi nyingi. Kama tulivyosema, hizi ni habari za uhakika kwa vile zimeripotiwa na David Ornstein anayefanyia kazi Athletics na shirika la Sky Sports News. Kwa hiyo ni habari za uhakika kabisa, Reiss Nelson anatarajiwa kuondoka Arsenal. Kilichopo ni kwamba je, kuna klabu zinavutiwa na Reiss Nelson? Jibu ni kwamba kuna klabu kadhaa zilizopo London hasa zinamtaka Reiss Nelson, ikiwemo Fulham na West Ham United, lakini pia klabu kama vile Nottingham Forest ambayo ina wachezaji vijana wengi na imekuwa ni katika klabu za chini zinazovutia vijana, tunadhani pia zinaweza kumsajili Reiss Nelson. Arsenal inatarajiwa kutaka fees baina ya paundi za Kiingereza milioni 20 mpaka 25 ili kuweza kumtoa mchezaji huyo, kwani alisha sign professional contract ya pili kama tulivyoeleza. Kwa hiyo hatatoka kwa bei rahisi, na kwa maana hiyo basi, kwa vile sio mchezaji wa milioni 3-4, Reiss Nelson transfer yake haitakuwa rahisi. Kwa hiyo tuangalie mambo yatakavyokwenda katika kipindi hichi, lakini tutarajie kwamba hata kama Reiss Nelson hatauzwa, basi huenda akaenda klabu nyingine kwa mkopo. Hizo ndio taarifa zilizotufikia studioni. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tutakuleteni taarifa mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Arsenal, Premier League na soka kwa ujumla. Vile vile tutakuwa tunafuatilia wachezaji wa Arsenal wanaoshiriki kwenye mashindano ya Euro 2024 siku ya jana, katika mechi ambayo Ujerumani wenyeji wa mashindano hayo walitandika timu ya Scotland, moja kati ya timu mataifa ya nyumbani hapa nchini Uingereza, mabao 5-1 katika mechi ambayo Kai Havertz amepata goli moja pamoja na kuassist. Haikuwa siku nzuri kwa mchezaji wetu wa upande wa Scotland Kieran Tierney, lakini Kai Havertz ameanza mashindano vizuri sana. Alipozungumza Kai Havertz amesema kwamba mchezo umeendea vizuri, lakini mechi imeweza kuwa rahisi zaidi kwa upande wao baada ya mchezaji wa Scotland kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya Euro baada ya kuanza siku ya jana katika ufunguzi rasmi kabisa. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia, tutakuwa tunayazungumzia ya Euro yanayohusiana na Arsenal au hata matokeo ya kawaida na vile vile masuala ya usajili yanayohusiana na klabu ya Arsenal. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Instagram na Twitter, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Vile vile kama huja subscribe, tafadhali sana fanya hivyo utupate kwa urahisi. Tukutane tena siku nyingine.